Namna makala ya tatu ya mbio za marathoni za chuo kikuu cha Lukenya ambazo zinaandaliwa kwa minajili ya upanzi wa miti milioni 10 yataandaliwa tarehe 29 mwezi Machi katika kaunti ya Makueni. Na kwa mara ya kwanza kabisa waendeshaji baiskeli za Black Mamba pia watashiriki katika makala ya mwaka huu yaliyozinduliwa hii leo.
Mbio hizo za marathoni za Lukenya zitajumuisha mbio mbalimbali zikiwemo mbio za kilomita 42, nusu marathoni, mbio za kilomita 10 na kilomita 5. Waandalizi pia wamejumuisha mbio za baiskeli za Black Mamba ambapo waendeshaji baiskeli wataonyesha weledi wao katika mkondo wa kilomita 42 wanaume kwa wanawake. Mashindano hayo hasa yatatumiwa kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa mazingira, kulingana na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi ya mbio hizo Sylvia Mweni Kasanga.
We have the support of Athletics Kenya and we have the support of the university and the university community in itself. So this year things should flow much smoother because now is the third time.
Kaimu naibu chansela wa chuo kikuu cha Lukenya Ruben Mwasia alitoa mwito kwa wadhamini kujitokeza na kusaidia mbio hizo.
It's a big challenge to host such an event, but it's very encouraging because it is part of our theme and part of our vision. So it is helping us to achieve what is our future plans of the university.
As far as the marathon is concerned, that is one of the way to introduce Lukenya University and the work and the mission and the vision the Lukenya University has to the world.
Washindi wa mbio za kilomita 42 watashinda shilingi 200,000, ilhali wale watakaonyakua ushindi katika mbio za nusu marathoni na mbio za kilomita 10 watatia kibindoni shilingi 100,000 na shilingi 20,000 mtawalia. Zaidi ya wanariadha 1,000 kutoka kote humu nchini wanatarajiwa kushiriki katika mashindano hayo.